Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amewataka madereva na wamiliki wa pikipiki za matairi matatu, toyo za kuchaji na pikipiki za umeme kufanya usaili na kupata mafunzo muhimu ya barabarani ndani ya mwezi mmoja, kwani itasaidia kupunguza msongamano, ukizingatia nia kuu ni kuhakikisha isiwe kero kwa madereva. Kauli hiyo ameitoa wakati akiongea na madereva na baadhi ya wamiliki wa pikipiki za matairi matatu katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kwamba itasaidia kupunguza changamoto za wizi na kero zote za barabarani. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ni wasihi madereva na wale wanaomiliki hivi vyombo na wale ambao wanaingiza vyombo hivi kwa utaratibu ambao wanaujua, sababu wako wanaoingiza kama spare, wakifika kwenye korido wanaanza kuvifunga, vinaingia mjini. Sasa serikali inakwenda kuvisajili. Ni vizuri wakafuata utaratibu wa kuvisajili rasmi hivi vyombo. Kwa zoezi hili la usajili, zoezi la kwenda kwenye mafunzo, zoezi la kupata leseni, zoezi la kupata parking wapi, ninatoa mwezi mmoja. Katika kipindi cha mwezi mmoja, sisi wote tuhakikishe baada ya mwezi mmoja kila mmoja ana leseni, chombo chake kimesajiliwa, anajua wapi anapaki na namna gani amepata mafunzo ya kuendesha chombo hiki barabarani. Tunapenda afya zenu, tunapenda uhai wenu. Vyombo hivi visajiliwe, vipate bima, ili ukipata ajali uweze kulipwa wewe na chombo chako, na ni kwa mujibu wa sheria. Lakini vipo vyombo hivi ambavyo vinatengeneza ajali. Wakati mwingine hata aliyezalisha ajali hajulikani wapo anatoka, kwa sababu hana leseni, hana kitambulisho, hana utambulisho wowote, na chombo chake pia hakijulikani. Lakini pia hata uwizi ukitokea, akija mtu akakiiba chombo chako akakibadilisha rangi, huwezi kukipata, kwamba kujua hiki ni chombo changu au vipi, ili mradi tu mtu akakibadilisha rangi. Maana yake hakuna utambulisho utakaopeleka kwenye vyombo vya sheria ili wewe uweze kupata haki yako. Serikali tunajali hayo. Lakini niwashukuru, mmezungumza baadhi ya ubovu wa betri na vyombo vyenyewe. Niwahakikishie kama serikali tutawaambia mamlaka husika ya TBS na mamlaka zingine ya FCC ambazo vinazingatia ushindani wa kibiashara kwenda na wao kuangalia ubora wa vyombo hivi, ubora wa betri zinazoingia na ubora wa vyombo vyenyewe na usalama, ambao tutaomba jeshi la polisi kuangalia usalama wa vijana wetu ambao wakati mwingine ndo wametoka kuoa, wakipata ajali basi angalau kuwe na usalama wao. Nia yetu ni kuhakikisha vyombo hivi viwe vina utaratibu, lakini vyombo hivi visiwe kero kwa wafanyabiashara wa Kariakoo na maeneo mengine. Vyombo hivi viwe msaada kwa wafanyabiashara badala ya kuwa kero kwa wafanyabiashara.
Kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam amezungumza kwamba anakwenda kutengeneza utaratibu wa maegesho wa haya matoyo. Ni jambo zuri. Je, huo utaratibu ukikamilika, sehemu za maegesho tutakuwa tunalipia kiasi gani? Na swali au nyongeza nyingine kwako mkuu wa wilaya, umetoa mwezi mmoja kwamba tusajili chombo, tuende LATRA na pia tukasome, tutafute leseni. Kwanza muda hautoshi. Cha pili, hiyo leseni inatolewa vipi? Yaani tunaenda kusomea nini pale? Kwa sababu ile kama baskeli tu.
Na pia na maswali kwa TRA. TRA kwamba wao ndo wamepewa mamlaka ya ukusanyaji mapato katika taifa hili. Nafikiri niko sahihi.
Sahihi.
Ahe. Sasa wao ndo wanatakiwa watambue vile vitu vinavyoingiza katika nchi hii, wanatakiwa wao ndo wakusanye mapato. Sasa mnapoambiwa kwamba tutaenda kusajili, adhifu hivi vitu vilikuwa havikusajiliwa kipindi vinaingia katika nchi yetu. Sasa hiyo inakuwaje kwa upande wetu sisi ambao wamiliki wa hivyo vitoyo? Tunaomba ufafanuzi kwenye hilo.